Zako wa zamani Fikiri Mohamed Magoso. Bwana Fikiri Mohamed Magoso, huko tuna rekodi kipindi hapa, tuko katika mkoa wa Tanga, klabu hii ya Coastal Union iliyopo kwa barabara ya 11, na hapa tunaye mchezaji wa zamani Razaki Yusuf Kaleka, tuko naye hapa na kusikiliza. Salimie kwanza.
Fikiri.
Razak Yusuf Kare.
Fikiri Magoso.
Habari yako Razak Yusuf?
Kumbuka Seychelles hiyo ya timu ya vijana taifa hiyo.
Shika shikoshe shashi na mwali.
Sisi na mwana shikosha ile. Sio mchezo mwana Seychelles hiyo. Ya timu ya taifa hiyo. Mambo vipi Fikiri? Safi, nimekumbuka ile ya Seychelles ya timu ya vijana bwana. Namwambia bwana mtangazaji, nilikuwa nafikiri nilikuwa na timu ya taifa kule Seychelles ya vijana, nilikuwa naye Simba hapo, Simba Sports hapo. Na ni rafiki yangu, yani Fikiri anakuja Tanga kunitembelea, mimi naenda Dar es Salaam namtembelea. Kwa tuna kwa tuko pamoja. Ndugu kabisa bwana, sisi hatutupani.
Basi mimi nikushukuru Fikiri, tumeamua kuingiza hapa katika kipindi, japo kipindi kilikuwa hakikuhusu, lakini baada ya kukutaja jina lako nikahamasika kukuita hewani. Nadhani tutaendelea na wewe tutakaporudi Dar es Salaam, tutakutafuta ili tuandae kipindi kuhusiana na mpira wa zamani ukilinganisha na hivi sasa.
Asante sana Fadhili Bakula, nakushukuru, nikutakie kipindi chema.
Asante sana. Haya, tuendelee ndugu yangu, turudi tena pale pale kuhusiana na kutokuwa na mvuto huu kutokana na hali ya uchumi. Lakini sasa hivi mbona makampuni yamekuwa mengi sana ambayo yamekuwa na udhamini, yanatoa udhamini, labda au labda viongozi wenyewe wamestaki.
Coast yuko hapo wadhamini baadhi kidogo, mara tunawapata, mara wengine wanaingia mitini.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini mimi nadhani inabidi kidogo pia ujisaidie huku chini. Yaani ukishajisaidia huku chini, ukiweza labda kwenye nafasi tatu zile za Premier League.
Sawa. Ndio.
Wajua hawa wadhamini wanaangalia nao, hao makampuni wanaangalia hawa hawatoi bure.
Sawa kabisa.
Hawa wanatoa wanaangalia yeye mrejesho utakuwaje.
Ni kweli kabisa.
Wanatangaza, utajua utawatangaza. Je, una watu wa kuangalia hizo mechi na nini ili uweze kuwatangaza. Kwa hiyo wanaangalia kama hailipi hawezi kukupa udhamini. Lakini kama kwenye ligi unashiriki unakuwa mtu wa pili au wa kwanza, lazima watakuletea udhamini kwa sababu unapata watu wengi wanaingia uwanjani. Kwa hiyo unakuwa na mtaji watu. Lakini sasa hivi kama unafungua fungua timu yako, mtaji watu huwezi kupata. Na kwa hiyo huwezi kupata mdhamini ambaye utamtangaza. Kwa sababu watu waingii mpirani. Kwa hiyo ataonekana vipi mdhamini? Kwa hiyo wanatoa ili walipe, hawatoi free.
Haya, asante. Huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya African Sports, Coastal Union, Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Tumezungumza masuala mbalimbali, tumebadilishana mawazo. Ametoa ushauri ili kuhakikisha kwamba mkoa wa Tanga unarudi kama zamani katika ulimwengu huu wa soka. Labda neno lako la mwisho kabla hatujafunga kipindi, karibu.
Mimi neno la mwisho nasema tu, natoa tu rai kidogo. Soka letu linaendelea sana sasa hivi. Unajua soka ni vitu vitatu. Soka kwanza bana, mizizi.
Ndio.
Uwe na mizizi, lazima mpira tuanze chini huku, watu vijana tuwafundishe. Lakini kinachofuatia ni viwanja.
Sawa kabisa.
Lazima tuwe na viwanja vizuri. Kinachofuatia cha tatu ni hawa marefa.
Sawa sawa.
Hizo sehemu tatu tukiweza kuzirekebisha. Lakini nashukuru nimeona cha kwanza kabisa viwanja vyetu kila mahali unasikia sasa hivi vijana viwanja vijengwa. Nikija sehemu ya pili nimeona chama cha mpira kuna timu za vijana za wanawake, za wanaume, under 20, under 17, under 20 na zote zashiriki mashindano. Hicho ndio vigezo ambavyo tunaweza kuendelea na tuzidi kufungua academy. Lakini tatizo bado hivyo viwili vyote vimewezekana. Hiki kimoja tu ndio bado kinasumbua. Hichi cha tatu, hawa watu wetu wanachezesha mipira wanatuharibia mfumo mzima wa mchezo wenyewe halisia.
Asante. Haya, la mwisho kabisa, kumekuwepo na minong'ono na malalamiko kwamba kuna upangaji wa matukio, ligi inapoteza mvuto, kuna baadhi ya timu wanajiona kwamba wao ndio wana mamlaka zaidi. Tuzungumzie hili la mfadhili wa klabu ya Yanga anavidhamini vilabu karibuni 7 au 8. Unavyodhani kuna haki hapo?
Hili kwa kulisemea mimi.
Ndio.
Kama mimi ninavyolitambua hili swala, naona watu wanasema kwamba huyu anadhamini vilabu karibu 6.
Ndio.
Je, vile vilabu si akicheza navyo si atazifunga zile timu? Lakini mfano ninavyojua mimi sijui kwa timu nyingine. Lakini kwa sababu mimi Coast niko sana. Huyu GSM kabla huyu ana asili kidogo na kwenye upande wa Tanga.
Ndio. Ndio.
Huyu GSM ameanza kuidhamini, alidhamini Coast, ameanza kuidhamini Coast kabla hajaingia Yanga.
Sawa sawa.
Alikuwa anatuletea sisi muda mrefu sana GSM Na Coast alikuwa anamvaa kabisa kabla hata Yanga hajulikani Yanga, hata Eric hajaingia Yanga, labda alikuwa mpenzi tu. Na wakati huo hata GSM hajajulikana Yanga. Huyo GSM tulikuwa tunaye hapa, anatupa si milioni ngapi kila mwaka alikuwa anadhamini. Kwa hiyo upande wa Coast sijui hizo timu nyingine, lakini upande wa Coast GSM alikuwa ipo siku nyingi kabla hajaingia Yanga. Kwa hiyo alikuwa anafadhili na Coast, na nadhani ingawa yeye haifadhili Coast, alikuwa anatoa kama mdhamini, lakini sijaona mechi ya Coast na Yanga ikawa nyepesi. Timu yetu tu ya Coast, kwa sababu sasa hivi hatujajiandaa vizuri, maana Yanga katika timu zilizokuwa zifungwa sana na Coast, Yanga ni moja wapo.
Sawa kabisa.
Lakini sasa hivi hata sisi tunaiona kwamba timu yetu bado hatujaitengeneza vizuri. Kwa hata tukifungwa na Yanga, sisi tuamini Yanga ina ubora kuliko sisi, timu yetu hatujaitengeneza vizuri. Lakini hakuna nje ya kwamba Yanga watu honga sijui nini, au kwa vile GSM yuko Yanga basi amedhamini Coast, ndio maana Coast afungwa na Yanga. Hili mimi hata hizo timu nyingine mimi bado sijalikubali hili.
Mimi ni kushukuru ndugu yangu Razaki Yusufu Kaleka, samahani.
Sawa.
Tutakutana siku nyingine tutakapokuwa na mambo mengine, tutaendelea kubadilishana mawazo. Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, YouTube na TikTok, utaandika Bakula TV utapata habari zote pale. Kwa leo tunaishi hapa, ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi Bakula, nyuma ya kamera anayechanganya picha ni ndugu yangu Halidi Naaman Halidi Tajiri. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Bye bye, asante.